Who pays for a sales agreement and why not sign it with a chief? So majina ni Njogu, hapa ni Land Surveying Civic Education class. So tulisema hivi, ikifika sales agreement, the best person kwa kudraft naye ni wakili. Wakili lazima akuwe ako registered by Law Society of Kenya, kwa sababu the reason huwa tunahitaji wakili, wakili anaezanga kutegemea ile story yenye mmewaambia, ana predict ni makosa gani inaweza happen in future, na ata secure interests za the both parties, ataweza kuzisecure kwa zile clause. So sasa itakuwa hivi, kama wewe mwenye the land buyer who make, you are not making the whole payment. Sasa juu hau make the whole payment, we unalipa na installment. So wakili atakuwa amepredict na ako na experience, anajua ikifika ni watu wenye wananunua na installment, lazima bei iende juu kidogo, because kama unanunua shamba leo 1.1 million, we expect that ati na deposit na installments zitakuwa the same. Again, wakili anawezanga ku make vitu kama to secure the two parties kutegemea situation yenye iko kwa ground. Yeye ako educated, atajua what should happen, atakuwa na ata predict that a scenario that inaweza happen in future, ili aweze vitu kama kusema should any party default, hii sales agreement itabidi imecompensate ile ingine 70% of the deposit of amount yenye itakuwa imemekiwa. Again, wakili kwa wakili mnafaa, kama wewe land buyer ulikuwa unanunua shamba, anafaa mwenyewe anafaa kuacha title deed yake pale, kwa sababu mmekubaliana 1 million na ushampea 400K. Ukimpea 400K, sasa umebaki installment ya 100,000 for the next 6 months. Kila mwezi 100 100 mpaka zifike 600,000. Sasa opale wakili atadeclare that aachiwe ile title deed, kwa sababu hapo ukipea mwenyewe, mwenyewe anaweza enda achukue loan nayo. Wewe ushamlipa 400K na hadi amechukua loan, yote ameihang kwa bank. Utamaliza kulipa, wakati utaenda land transfer ndipo utajua this property has been attached to a certain financial claim yenye lazima kwanza icompensatiwe kabla iende through. Again, wakili ni mjanja. So the reason hatutaki chief, chief tunaheshimu na chief ni mse wa area. Wakati unanunua shamba ni vizuri ufike kwa chief. Chief unamuuliza hii shamba ni ya succession, hii familia inajulikana aje, wameuzia mtu mwingine. Chief atakupea ile information yenye unahitaji kwa ground. Lakini ikifika kuandika sales agreement, hapana. Bado kufika. Hataweza kucapture all the elements, na kila mtu ako na expertise yake, na ndio maana huwa tunaheshimu. Kama shamba yako ukinunua unahitaji surveyor, surveyor afike kwa ground, akwambie ground report, aconfirm that hii title deed na groundwork zinaambatana, aconfirm dimensions, umenunua 5 acres, aconfirm that is 5 acres, pia aconfirm nini, those are though everybody huwa anakula pande yake, na ni muhimu everybody is equivalent. Sales agreement mnalipa nusu nusu, the buyer and the seller, everybody analipa nusu nusu. So majina ni Njogu. Hii ni Land Surveying Civic Education class. My number is in the bio. Kama una swali yoyote kuhusu this civic education, I'm always available. You can meet me in office ama decide nikuje we share a cup of coffee at your preferred location, na via phone call zote charge a consultation fee. Thank you.